Serikali kupitia idara ya habari Maelezo imekiri kuwepo kwa mgogoro wa utekelezaji wa ununuzi wa ndege aina ya Bombardier Q400-8, hali iliyosababisha kufunguliwa kwa kesi nchini Canada. Kauli hiyo imekuja ikiwa ni siku moja baada ya mwanasheria wa Chadema Tundu Lissu kueleza kuwa ndege hiyo imezuiliwa nchini Canada kufuatia deni inalodaiwa serikali ya Tanzania. Kaimu mkurugenzi mkuu wa idara ya habari na msemaji mkuu wa serikali Zamaradi Kawawa amesema kuwa ni kweli mgogoro huo upo na amedai kuwa umetengenezwa na Watanzania wasio na uzalendo.
Serikali ilikuwa na fununu kwamba kuna viongozi wa baadhi ya vyama vya siasa ambao kwa namna moja au nyingine wangependa kuhujumu jitihada za Mheshimiwa Rais za kuwaletea Watanzania maendeleo. Serikali ina fununu kwamba watu hawa hawa wanaohujumu jitihada za maendeleo pia wanahujumu hata hali ya usalama kwenye baadhi ya maeneo ya nchi yetu. Hili nalo linaendelea kufanyiwa kazi. Wanaopinga mambo ya maendeleo hawampingi Mheshimiwa Rais, bali wanapingana na Watanzania wote kwa ujumla. Hivyo basi ni vyema Watanzania mkaelewa ukweli wa hali halisi na mkapuuza mambo ambayo yanashabikiwa na baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaotafuta umaarufu wa kisiasa.
Kuhusu uwepo wa deni hilo na kiasi gani hasa Tanzania inadaiwa, Kawawa ameeleza.
Muulizeni, si yeye amekwambieni amepewa hizo nani? Wanasheria, yeye ni mwanasheria. Wanasheria wao ndio wanaoshirikiana na hawa. Tumekwambieni mgogoro upo.
Na kesi
Kesi ipo mahakamani. Ndugu zangu mimi, kesi iko mahakamani.
inadaiwa shilingi ngapi serikali?
Nasema hivi, siwezi kuendelea na washukuru kwa kunisikiliza.